Watu wengi sana tumezoea kuona watu waliofanikiwa kama watu ambao hawajapitia mambo magumu na kama watu ambao kidogo maisha yao yalikuwa na mseleleko tu wakajikuta wako pale juu, lakini haipo hivyo kwenye maisha. Kila mtu kabla hajafikia pale juu ni lazima apitie wakati mgumu, ama ni lazima kuna kazi fulani aliifanya kisha ikaweza kumtoa kimaisha na kuweza kufika kule ambako amefika. Sasa leo nimeweza kukuandalia orodha ya marais 6 ambao wao walikuwa wakifanya baadhi ya kazi mbalimbali kabla ya kuwa marais. Sasa hapa nitakuelezea kazi ambazo walikuwa wakizifanya mpaka wao kuweza kufikia kuwa marais. Sasa nikianza na nambari moja, nambari moja ni rais wa Marekani Donald Trump ambaye ni rais wa 47 kwenye taifa hilo, ambapo mbali na kuzaliwa kwenye utajiri wa kupindukia haikumfanya yeye ashindwe kujihusisha na biashara, na kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa real estate kupitia kampuni yake ya Trump Organization, ambapo huyu alikuwa ni fundi manyumba kama ambavyo sisi tunamuita Baba Levo huku. Alikuwa anahusika sana na masuala ya kuuza nyumba pamoja na viwanja huko Marekani kupitia kampuni yake hiyo, licha ya kwamba aliweza kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri. Lakini tukija kwenye nambari 2 hapa nakutana na rais wa Tanzania ambaye ni rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye alikuwa rais wa 4 wa Tanzania na alikaa madarakani kuanzia 2005 hadi 2015. Na kabla ya kuanza siasa yeye alihudumu kama ruteni kanali wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kipindi kirefu, na mwisho wa siku ndipo mwaka 2005 akaweza kugombea urais na akapita kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Then kwenye nambari 3 hapa nakutana na rais wa nchi ya Urusi ambaye huyu bwana anajulikana kama Vladimir Putin, ambaye yeye aliweza kuitumikia nchi yake kwa miaka 16 akiwa kama jasusi kupitia kitengo cha ujasusi ama shirika la ujasusi la Urusi ambayo inajulikana kama KGB. Ndipo mwaka 1991 akaweza kujiunga na kuwa mwanasiasa rasmi, ambapo amefanikiwa sasa kuwa rais wa nchi hiyo ya Urusi. Lakini ukiachana na huyo, kwenye nambari 4 nakutana na Volodymyr Zelensky, rais wa sasa wa taifa la Ukraine, ambapo mbali na kuwa na shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Kiev Rihi, lakini aliona fursa zaidi kwenye uchekeshaji na kujizolea umaarufu mkubwa upande huu kabla ya kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo wanangu wa stand up comedy, nadhani huyu ndo yule mwenzenu ambaye mnakutana naye pamoja na wachekeshaji wote. Maana ameanzia kwenye uchekeshaji, kwanza amesoma sheria, lakini kutoka kuwa mwanasheria akaenda kuwa mchekeshaji, akatoka kuwa mchekeshaji, mwisho wa siku akajikuta ameangukia kwenye suala zima la uraisi ama kwenye siasa. Lakini nikienda kwenye nambari 5 hapa nakutana na Rais William Ruto wa nchi ya Kenya, ambaye yeye mara baada ya kuhitimu mwaka 1990 katika chuo cha Nairobi alifanikiwa kupata ajira North Rift Region of Kenya akiwa kama mwalimu kwa muda mchache kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka 1992, huku akiichapa injili ipasavyo na kuingia kwenye siasa hapo baadaye. Kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwa mwalimu, akaachana na ualimu akaenda kuwa mchungaji wa kanisani, ama sijui ndo padri wanaita vile. Kwa hiyo akaenda kanisani, mara baada ya kutoka kanisani akaja kwenye siasa akafanikiwa kuwa rais wa nchi ya Kenya. Nikienda kwenye nambari 6 sasa hapa nakutana na Rais Paul Kagame ambaye ni rais wa sasa wa Rwanda, ambaye yeye mbali na kusoma chuo kikuu cha Makerere Uganda, lakini pia alifanikiwa kuwa mkuu wa upelelezi chini ya Rais Yoweri Museveni, na alirudi Rwanda akapigana nchi yake mwaka 2000 na akafanikiwa kuwa rais wa taifa hilo. Kwa hiyo huyu naye utaona kwamba aliweza kupitia kuwa chini ya rais wa Uganda kama mkuu wa upelelezi, na kisha kutoka hapo amepata experience ya kutosha akaenda kuwa rais kwenye nchi yake ya Rwanda, ambao kwa sasa hivi kwa hapa Afrika Mashariki ukitaja nchi ambazo zimeendelea baina ya zile nchi ambazo zinaunda ile jumuiya ya Afrika Mashariki, basi nchi ya Rwanda ni moja ya nchi ambayo ina maendeleo makubwa sana sana sana, na ni nchi ambayo ukiangalia kwenye television siku nzima, hasa hasa kwenye upande wa michezo, basi kuna uwezekano mkubwa ukakutana na jina ama neno Visit Rwanda likiwa lipo kwenye baadhi ya jezi za timu fulani fulani. Kwa hiyo hiyo inawafanya kuweza kujitangaza sana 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 nje na kuwa ni sehemu ya kukuza uchumi wao kama taifa. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo nimekuandalia kwa leo kwenye hao watu ambao wao wameweza kupitia wapi wakapita na wapi, mwisho wa siku wakaja kujikuta na mafanikio wakiwa kama marais wa mataifa yao mara baada ya kuweza kupitia msoto mkubwa kwa kipindi kilichopita.